Na hapa ninapozungumza na wewe tayari mfumo huu wa wanachama kuuisha kadi zao, wanachama hapo ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tumekuja kuongezea nguvu na hamasa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30 ya msimu ya mwakani. Lakini huu ni mwaka wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30, 2026. Kwenye huu mwaka wa fedha wa club kuna miezi ambayo hela inahitajika sana, na hiyo miezi mojawapo ni huu Julai na mwezi wa 8 ambao kimsingi msimu ndio unaujenga hapa. Kwa the more unakuwa uko vizuri kiuchumi hapa, ndio wewe unakuwa na msimu bora. Kwa hiyo sisi tukukubaliana kwamba tuwekeze nguvu ya hamasa hapa ambako tunajenga huu mfumo. Mwaka wa fedha umeanza, watu wanunue matofali yao, walipie matofali yao, alafu matofali yao yakaitwa matofali ya ubingwa. Kwamba ukishalipia ada yako mapema na umekuwa mwanachama wa Yanga, sasa umeshiriki kwenye kuijenga. Ndio maana hii Julai sisi tumesema nyumba yetu ipo kwenye msingi. Hatupo wala kwenye, tupo kwenye msingi. Julai tunajenga msingi kwa matofali yetu ya ubingwa. Msingi ukuwa imara sasa. Mwezi wa 10, 11, mwezi wa kwanza, wa pili, mkienda kupaua mkapaka rangi kidogo, mkaeka sio vitaa, hakuna shida as long as msingi wa jengo lenu uko imara. Kwa hiyo sisi msingi wetu ndo hii Julai. Ndio maana tumechagua Julai tuweke nguvu kubwa, matofali milioni 1 yaweze kupatikana. Na alhamdulillah wana Yanga ni watu waelewa. Hapa nazungumza tayari kuna mmoja yuko Marekani. Sio kuna nini media gani hapa iko live, kaniambia nimesikia na niambia kwa mara ya kwanza amelipa ada. Huyu mtu amenitumia message. Anasema nimekuwa shabiki wa Yanga since nikiwa mdogo baada ya kujitambua. Lakini nimeona kazi nzuri, najisikia haya message, najisikia aibu kuto kushiriki kuchangia. Hii hapa kalipia tofali lake la ubingwa. Young Africans 888 844 24,000. Hai Peter, mmeona maneno haya? Yaani huyu yuko Marekani huko, sijui kaona vipi, lakini Marekani kasikia na amejisikia vibaya. Ameniambia hajawahi kuwa mwanachama wa Yanga. Lakini kama amefanikiwa amejisikia vibaya, ameweka kibunda chake. Sasa hivi hapa ndugu zanguni, sio utani. Maana yake kumbe tunao watu wengi ambao wanajisikia aibu au pengine walikuwa hawajui njia nzuri ya wao kuwa wanachama. Sasa hii kampeni ya tofali la ubingwa, tofali moja tayari ishaondoka. Tunataka kila mwanachama duniani wa Yanga, wewe shabiki wa Yanga, lipia shilingi 24,000. Ukishalipia 24,000 unaongeza msingi wetu. Yakifika milioni haya matofali ndugu zanguni, sijui Al Ahly, sijui Mamelodi, tunaruka nao vizuri tu nje ndani. Nje ndani. Wakitaka player sisi tunamtaka player huyo huyo. Hela tayari inakuwepo, tuna nguvu ya kiuchumi. Wakitaka mizengo, mizengo pia tunaiweza, hela ipo. Kwa hiyo hii kampeni imezinduliwa wakati sahihi sana. Wakati ambao klabu ina mahitaji makubwa ya fedha. Hapa ndo wanayanga watakiwa wahamasike sasa, kila mmoja alipie tofali lake la ubingwa, tutafute msimu unaofuatia. Swala pili ilikuwa nini? Matajiri. Mwanzoni nimezungumza hapa. Yanga kampeni yake, kila mwanachama wa Yanga tofali hili moja. Lakini wewe ukiona sasa una nguvu ya kiuchumi, unataka kununua matofali 1000, matofali 10,000, ruksa. Lipia matofali 10,000 alafu tuambie jamani, mimi ada yangu ya wanachama ni hii, nimelipia, lakini kwa mapenzi ya klabu yangu nimelipia matofali mengine 10,000. Hii nyumba yetu ya ubingwa mapema isimame, hakuna shida. Kwa kama kuna tajiri kama mimi anisikiliza huko, kuna kampuni nataka kulipia matofali mengi, tafadhali fanya hivyo. Usiwe mnyonge, hata kama wewe una uwezo wa matofali matano, sio mbaya, ni Yanga yako unalipia. Unalipia Yanga yako. Lipa tofali lako moja uwe mwanachama, alafu lipia matofali mengine 10. Waambie nakwenda kujenga nyumba yangu ikamilike mapema. Pengine ndani ya mwezi wa 7 huu ukashangaa tumeshakamilisha matofali milioni 1. Inawezekana tukiweka jitihada na dhamira ya dhati ya kuisimamisha Yanga bora ya msimu unaofuatia. Swali ya sasa tuelekee kumaliza maliza maana yake tu, karibu.
Semaji, kwanza hongereni kwa kampeni yenu.
Ndio.
Bila shaka ni maandalizi kuelekea msimu Swali langu liko jana babako alikiri kwamba ulimwambia mtachukua back to back miaka 10 na sasa msingi ndo unaanza kuelekea msimu wa 25 26. Mwendelezo wa kuendelea kugonga utabaki pale pale kama mzee kama alivyothibitisha.
Sasa kwa mzee wangu Shabani Ramadhani Kamwe, jana kiukweli umwangalia babangu hali yake sio nzuri. Ni kama zile mvi zimeanza kuongezeka kwa kasi. Babangu alikuwa handsome kabisa mara ya mwisho naonana naye.
Alikuwa ni handsome kijana mbichi tu, lakini nimemtazama jana mzee wangu, kiukweli, uongo dhambi, mzee wangu ameanza kuzeeka kweli kweli. Nimemuonea huruma. Sasa kama mtoto ambaye nampenda mzazi wangu na sitaki mzazi wangu apate shida, nataka nimlipie tofali lake moja la ubingwa la Yanga hapa mbele yenu, na mkampelekee salamu kwamba mtoto wako kipenzi hataki kuona na hapendi unavyoteseka, ameshakulipia tofali la ubingwa. Ni yeye saa atoke pale Mwembe Yanga aje hapa Jangwani tumpe sakadi yake. Kama alishindwa kuniconvince mimi kuwa upande wake, mimi nafasi ninayo ya kumconvince, na sitaki apate shida. Nataka nimlipie mzee wangu ada hapa hapa, na mkamwambie mtoto wako Ali Shaban Kamwe amekulipia tofali tayari, tofali lake mzee Kamwe lipo. Ni yeye sasa aje ashiriki. Nianze hapa, lipa bili. Bana, mkamwambie mzee Kamwe, muhimu sana hii. Mtoto wako amekulipia. Ingiza namba ya kampuni namba 3. Ingiza namba sasa si mwanae. Mimi sipendi baba yangu ateseke ndugu yangu. 888 844. Au nimpigie simu baada ya kulipa eh? Wewe kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba sana, weka namba yake ya simu ili message iende kwake. 06. Nitampigia hapa. 24,000. Malipo tayari. Ingiza namba ya siri. Nimeingiza. Muone andika message umelipa Young Africans, hiyo hiyo namba hiyo hapo. Sasa nampigia. Unajua kiukweli tukiwa wa kweli baba anauma jamani. Baba ateseke kutafuta hela tukiwa wadogo na aje ateseke na timu ukubwani. Sio jambo zuri. Baba yangu ananiuma kweli kweli. Sio kama nafurahia pale na mpost, lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita hapa. Mvi haziwezi kuwa vile kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mbona unafurahi? Bana, mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwanza kiukweli jana nimeangalia mahojiano yako pale.
Ndio.
Niko na kwenye press hapa na waandishi. Nimeangalia mahojiano yako jana mzee wangu.
Ndio.
Nisiwe mnafiki.
Ndio.
Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho nimekuacha mzee ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani.
Ni kweli.
Ni kweli pole sana bana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unavyoteseka.
Ndio.
Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa. Sasa kama mtoto nimejiongeza, nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko. Utaiangalia hapo. Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu. Ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi. Ili mzee wangu sasa urudi kwenye ujana. Mama atakukimbia unajua kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu.
Niambie mzee.
Niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga?
Simba nikavaa jezi ya Yanga ni heri nife
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga?
kuliko kuwa Yanga.
Haya, basi mzee wangu kama ni hivyo, ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue anapata chake vipi.
Ndio.
Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia baba, tufanye kama umetuchangia tu Yanga.
Nitapambana mpaka tuhakikisha tutakuwa sawa tu.
Utapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Hapa
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo ambao mnaufahamu nje ndani.
tunaofahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa. Kwa nini msitengeneze kama shindano kama Msimbazi Cup? Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje ili wazo?
Hilo wazo watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi nikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki.
Mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya bwana.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Unasema yeye bora afe. Na anateseka. Mimi nimwambia mzee wangu tunapoelekea sasa hivi hakuna rangi utaacha kuona. Sasa hivi wanaanza kulia tu na viongozi, sijui Simba kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeipiga. Kwa hiyo ndugu zanguni.